Bana, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media? Hii ni E-Talk Entertainment Talk, tunazungumza kuhusiana na burudani na leo niko na Lanka Ting.
Yes.
As you know, Lanka, story kubwa ni Diamond Platnumz, akaunti yake ya YouTube kufutwa.
Kwa terminated, yeah.
Yes, kufutwa na YouTube wenyewe baada ya kuonekana kwamba kuviolate, kuvunja sheria
Mm.
sheria za YouTube wenyewe, so wameondoka na hiyo YouTube channel.
Yes.
Na nikukumbushe tu kwamba wakati account ya Diamond Platnumz iko active, video ya Wanda ilikuwa ni namba 1 ya on trending, ilikuwa ni namba 1 kwa Tanzania na of course nchi nyingi ilikuwa imeshika nafasi nzuri sana, so umeelewa?
Yes, on trending. Mm.
Sasa video hiyo sasa, kwa sababu ya account ya Diamond kuwa terminated, ameondoka kwenye sifa ya kuwa namba 1 pale, na video iliyofuata ni ya Harmonize, ni audio audio ya wimbo wa Harmonize ambao umeutoa unaitwa You, si ndio?
Inamaanisha haipo tena YouTube. Yes. Audio ya you. Ah. Mm.
Ndio wimbo ambao umeshika namba 1 kwa sasa kupitia platform ya YouTube, na Harmonize ameposti hilo ikiwa ni dakika kama 5 hivi baada ya story ya Diamond Platnumz kwamba akaunti yake ya YouTube imefutwa.
Yes. Yeah. Akaunti yake imekuwa terminated, imefutwa nini ya.
So hichi ni kitu ambacho Harmonize kakifanya dakika chache baada ya akaunti ya Diamond Platnumz kuwa terminated, pap,
Yeah, aka.
akaposti, umeelewa, akionyesha record ya YouTube.
Mm.
Yeye hajamgusa yoyote, lakini sisi nimekwambia tu kwamba alichokiposti Harmonize baada ya
Ah ah. Kwa hiyo ni kama ile ya Miss Tanzania yule.
Yes.
Alivyo namna ganiwa wa kwanza, wa pili akawa wa kwanza. Ndio hii sasa.
So ndio kilichotokea sasa hivi, na Harmonize ameposti ile chat za YouTube na kuandika kwamba Tanzania trending music videos 5 videos, afu akatagi pale Konde Gang, umeelewa, namba
Okay. Mm. Kwa hiyo nyimbo za kutoka Konde Gang 5 zipo on trending.
5 yeah, ziko trending.
Music trending videos.
Ngoma namba 1 ambayo iko trending ni Harmonize, ngoma yake inaitwa You, ni lyrics video, na namba 2 ikiwa ni Naogopa ya Marioo na Harmonize.
Mm. Okay. Yeah.
Namba 3 ikiwa ni Mdomo ya Harmonize akiwa amshirikisha Ibra.
Yes.
Namba 4 ikiwa ni Kuachana Shingapi, of course ya Ihusu, yes, ya D-Voice.
Hii ya D-Voice, ya? Mm.
Namba 5 iko Siwezi ya Nandy.
Okay.
Namba 6 iko Vumilia ya Akili. Namba 7 iko Rara ya Ibra.
Mm.
So video 5 ziko trending kwenye platform ya YouTube na zote zimetoka Konde Music Worldwide.
Kutoka Konde Gang.
So Harmonize amefanya hivyo ikiwa ni dakika chache tu baada ya kuripotiwa kwa akaunti ya YouTube ya Diamond Platnumz kufutwa na YouTube wao wenyewe.
Okay.
So ame take hiyo advantage kushika namba 1 pale bana.
Unahisi paka ameposti hivyo anamaanisha nini?
Kufa kufaana wanasemaga hivi. Mimi sitaki ubaya.
Yaani paka ameposti yani paka ameposti anamaanisha nini?
Sijasema chochote. Asa ameshika namba 1. Sasa kwa nini mtu asiposti? Yeye ameposti yuko namba 1. Umeelewa?
Mm.
Yeye ameposti yuko namba 1. Unajua kisheria yuko namba 1.
Yeah.
Kwa sababu aliyekuwa namba 1 pale YouTube wenyewe wamesema kwamba hana sifa za kuwa pale namba 1, wameifuta ile chaneli yake, kwa hiyo lazima ashike yeye namba 1.
Hayupo. Mm. Mm. Mm.
So ni kitu ambacho kila mtu ameweza kueleza la kwake. Unajua mashabiki bwana wanaongea kwao kwamba oh, usingeshika namba 1 bila Diamond kuwa terminated hapo na nini. Huyo maneno ya mashabiki, lakini mwisho wa siku ndio ameshashika namba 1. Tutafanya nini sasa?
Ndo tayari namba 1. Na lakini nitakaa vizuri nisikilize wimbo na naanzaje. Nitausikiliza kwa umakini sana leo. Na Yesu utakaa kwenye masikio yangu sana.
Kwa nini? Kwa nini?
Naanzaje?
Kwa nini?
Nitausikiliza tu Ricky.
Lazima utoe sababu kwa nini utausikiliza.
Nitausikiliza kwanza, ni wimbo mkali. Kwa hiyo nitausikiliza kwa umakini sana leo. Naanza kuiona maana halisi ya ule wimbo. Na uona.
Kivipi sasa?
Sasa hivi ndo unaniijia.
Utueleze sisi ambao hatujui.
Ricky, kaa usikilize. Sikiliza ule mtoto naye.
Mtoto anafanyaje?
Mtoto ulomlea, ulomzaa wewe ndo ana
Uliomzaa wewe, anakuja kugeuka. Kuona maana gani sasa?
Sina maana yoyote, lakini utakaa vizuri utausikiliza huo wimbo, utakuja kunielewa na maanisha nini.
All in all, kikubwa sisi ambacho tunakaa kukisubiri ni kusubiri kuona account ya Diamond Platnumz ikirudi.
Yep. Yeah, sure.
No matter what happened, lakini kikubwa zaidi ambacho sisi tunakitaka ni kusubiri account ya Diamond Platnumz irudi.
Yes. Mm. Ricky, unahisi, ngoja nikuulize hichi kitu.
Ndio demand yetu kubwa sana.
Unahisi account ya Diamond kuwa terminated? Kuna wengine wameathirika tofauti na Diamond mwenyewe na WCB nzima?
Kivipi yani?
Yaani kuna wengine watakuwa wameathirika labda kiushindani na vitu kama hivyo.
Sidhani.
Mm.
Naona kama watakuwa wana take advantage pia.
Okay.
Sababu unajua Diamond ni mkubwa sana. Yaani tukizungumzia msanii mkubwa Tanzania, ni lidude likubwa.
Nilidude.
Diamond ni lidude likubwa, alisemea nani?
Manara. Aliyopindisha nakwambia Simba ni dude likubwa.
Yaani Diamond ni lidude fulani likubwa, hata kulikumbatia uwezi.
Yeah. Yeah.
Umeelewa?
Mm.
Kufutwa kwa hata leo aseme naanzisha YouTube channel mpya.
Mm.
Trust me, within a few days Tutakuwa na subscriber milioni 1 na ushare.
Yes.
Yaani ni mkubwa. Umeelewa? Ni mkubwa sana kiasi cha kwamba ana support kubwa sana kutoka kwa watu. Na pengine sasa hivi anaweza akajikuta kwamba ndo anapata views, akapata subscribers wengi kuliko kipindi cha nyuma.
Okay. Ni possible, eh?
Kwa sababu sasa hivi ana watu, kuna watu wengine subscriber wa Diamond washakufaga zamani.
Yeah.
Umeelewa? Washakufa, yes. Watu wengi wewe toka account imefungua 2015 mpaka leo washakufa watu wengi sana.
Kwa hiyo sasa hivi akipiga anachukua generation hii hapa.
Ifikirie sasa, yeah, anachukua generation mpya ambayo kwa watu milioni 6 ambao yuko nao ni wachache sana kwa Diamond Platnumz.
Okay.
Akipunguza tu nusu ya watu ambao yuko nao pale Instagram, wanaweza kwenda kumsupport na akapata subscribers wake wakawa wengi sana.
Yep.
So kinachotokea sasa hivi sio kwamba eti kina wafedhehesha wengine, hapana.
Kita yeah.
Wale wengine watabaki na nafasi yao na Diamond anabaki kuwa na nafasi.
Ila ushindani unatakiwa uwe na mtu unayeshindana naye.
Diamond ashindana nani?
Asa nakwambia yani ushindani kuna watu wanashindana na Diamond.
Mimi ukiniambia sawa.
Though hashindani nao lakini wenyewe wanashindana naye.
Hiyo ipo.
Kwa hiyo inamaanisha hawana wa kushindana naye.
Yaani Diamond alipofika sasa hivi, unajua maana kushindana na mtu ni watu ambao mnaringana katika aspects, eh?
Yeah.
Sasa Diamond ana aspect ambazo huwezi kumshindanisha na msanii yote wa ndani ya Tanzania.
Okay.
Huo ndio ukweli, tukatae, tukubali tukatae. Kwa vitu ambavyo tayari ameshavifanya, ana aspects ambazo huwezi kumshindanisha na msanii yeyote Tanzania.
Yoyote, yeah.
Yeah. Ana vitu ambavyo wengine hawana. Sasa unashindana, mfano utashindana Diamond anamiliki gari ya bilioni 1. Anayo sio matatu, magari ya thamani, unashindana naye vipi?
Una ujanja huo.
Sasa huna kama alichokuwa nacho yeye, sasa unashindana naye vipi? Haya, atashindana kina Burna Boy kwa sababu gari anayoendesha Burna Boy anayo, si vitu gani watu wanavyo, si umeelewa?
Yeah. Gari hiyo Davido analo, yeah.
Yes, anayo. Kwa hiyo hao ndio watu ambao wanaweza kushindana na Diamond Platnumz, si ndio?
Okay.
Lakini ukizungumzia kwenye tuzo, na tuzo nyingi nyingi sana ambazo wengine pia wanazo lakini hazifanani kama yeye amewazidi, ana tuzo nyingi,
Yeah. Yes. Unakuta wewe unao moja anazo tatu.
anazo tatu. Sasa unashindana vipi na Diamond Platnumz?
Yes.
Umeelewa? Muziki wake umefika, amefanya collab kubwa duniani. Wewe unasemaje? Kwa hiyo Diamond alipofika sasa hivi ni yeye tu anapambania kupiga step na kushindana na watu wengine ambao tayari wameshamzidi au wapo naye katika level moja ya ushindani wa kibiashara, lakini hao wengine wanabaki tu kuangalia nini ambacho kakifanya pia na yeye, wao wanatamani kufika sehemu ambayo wamefika.
Yep.
Nisikufiche, kwa mtu ambaye anapambana hakuna mtu ambaye atamani kufika level ambayo amefika Diamond Platnumz kimuziki kinini.
Sure, afu sio leo wala jana.
So ni level
Yaani hata kama watu, hata watu ambao sio waimbaji, yani hawapo kwenye masuala ya sanaa, lakini wanatamani alipofika kwa sababu ameteka ki lifestyle. Yaani ameteka nyanza zote, kiuchumi, kimavazi.
Kiuchumi.
Si unaelewa? Kwa hiyo hata kama sio msanii, bado unatamani kuishi maisha ambayo anaishi mshikaji.
Haya bana. Nataka niachie pia wana Rick Media. Unadhani kwamba Harmonize hapa anatumia advantage ya?
Yes.
Naweza kaachia video ya you hapa sasa. Hapa akiachia hapa trending pale, kwa sababu ukiangalia kwa haraka haraka pale msanii gani anaweza kaachia project sasa hivi ikaweza kuteremsha pale. Labda akiachia hiyo video pia na Marioo ambao ni yale yale tu, Harmonize pia yupo ndani kwa power ambayo yuko nayo sasa hivi.
Na Marioo yupo, yeah.
Na hapo Diamond asipokuwepo pale basi trending namba 1 itabaki sana kwa yeye Mfalme.
Labda King. King.
Mfalme sasa hivi yuko na albamu yake, unajua yupo afu kwenye katika mfungo huwa aachiagi project ye. So sasa hivi atakayeachia basi Harmonize atakuwa na probability kubwa sana kufika kumshusha pale Harmonize namba 1. Changamoto ipo sana kwa sababu Marioo ana project tayari na Harmonize ambayo kama akiachia video basi ndio hiyo inaweza kafika namba 1 pale.
Kwa hiyo na Marioo. Yep.
Umeelewa? Na hawezi kuachia ngoma nyingine. Kwa hiyo sasa hivi ni utawala wa Harmonize pale juu kufika jina lake kuwepo yeye kwenye utawala wake pale.
Yupo kwenye utawala wake.
Lakini all in all sisi tunapenda sana kile ambacho kinaendelea kwenye game na hatufanyi kwa ajili ya ubaya, na tunaamini kwamba video account ya YouTube ya Diamond Platnumz itarudi.
Yep. Account ya YouTube ya Diamond Platnumz, yeah.
Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ.
Yes.
Bye bye.